Hii kipindi ambacho tunataka kuingia, sijui kama kila mtu anakifahamu.
Uyu mwanya tugomba twinjiremo sinzi yuko kila muntu awuzi.
Amen.
Amen.
Hivyo sijaona kitu ambacho kiko kinanionyesha kama unakifahamu.
Sindabona ikintu kinyereka yuko umenya umwanya tugezemo,
Maana ungekuwa unafahamu kipindi, tayari ningekuwa nimeona alama fulani.
kuko nimba wari umenya umwanya tugezemo ndari kuba ndabonye sign.
Na ni hiyo niko naangalia angalia kama hiyo alama inaweza ikahakikisha kweli hiki kipindi tunakifahamu.
Iyo sign niyo mpaye ndaba. Iyo sign ishobora kwerekana yuko igice turakizi.
Sijui ni alama gani mtu mmoja anaweza niambia.
Sinzi sign umuntu yoshobora kunyereka.
Ni Biblia, si vile?
Ni Bible.
Ndio. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko na Biblia
Muri iryo kila muntu afise Bible
anaweza akachukua Biblia yake.
arashobora kuyikuraho yashatse,
Kwa kuwa ni muda sasa tunataka kuchangia na Bwana wa mabwana,
kuko ni umwanya wo kuwucangira na
na bila kuponda muda
tutatakaje umwanya.
tutakwenda kumkaribisha mhudumu wa siku ya leo kwa makofi mengi sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Turagenda kwa kaze ugiye kuturisha
Karibu nawe ukichapa makofi kwa kushangilia.
koma amashyi
Amen, amen, amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa ukiima hata mtu makofi unaweza mpatia nini kweli? Eh? Maana makofi haina gharama, ni ya bure tu. Tumepewa mikono ya bure.
If you cannot clap for someone, what can you give to anyone?
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe Mungu.
Let us pray.
Tunakushukuru Mungu wa uwezo, tunasema tena asante kwa wema wako katika mchana wa leo. Pewe sifa Bwana wa mabwana, maana hivi ndivyo imekupendeza taifa lako likusanyike. Na hii ni muda ambao tunataka kusikiliza kutoka kwako Mungu mwenyewe, ujitukuze na ujizirishe. Imeandikwa ya kwamba sisi ni vyombo tu, lakini Bwana wa kazi ni wewe mwenyewe. Utende kazi katika taifa lako. Yaliyo makusudi ya moyo wako Bwana uliokusudia siku ya leo juu ya taifa lako ndiyo yaweze kudhihirika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaoshindana nacho ni mpango ya ule mwovu shetani, pepo wachafu, mamlaka ya kuzimu. Yote tunafunga na kutupa mahali pakavu ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali uwepo wako, nguvu zako, mamlaka ya mbingu ndio yatawale. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Furaha iko.
Is there joy?
Haleluya.
Amen.
Mbona viti vimekuwa wazi sana?
The chairs are empty.
Amen.
Amen.
Wanasema watoto wameenda Sunday school.
They say that the kids went for Sunday school.
Kusema hapa tunabaki watu wazima peke yake.
It's only adults here then.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao tunajua kile kilichotuleta siku ya leo.
It's only those who know what brought us here today remaining.
Haleluya.
Amen.
Naona muda wetu umeenda sana,
I see that our time has passed.
na bila kupoteza muda tutaongea tu kwa mambo machache.
Without wasting time, we're going to speak about a few things.
Nitaomba uwe makini unifuate vizuri,
They'll ask you to be careful and follow me,
maana kila mara masomo yetu yanakuwa marefu sana,
because each time our teaching is very long.
na tukisema tuyafundishe tuyamalize, jameni, hatuwezi
And if we wanted to teach it all to finish it, we wouldn't be able to finish it all.
tukaweza. Tunajaribu kufanya yale ambayo tutaweza kufanya kadiri Mungu atatuongoza,
We try to do as much as according to God's guidance.
na saa ikienea basi tunasimamia hapo.
And when time comes, we stop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ambazo zimekuwa zimepita, tumesikia mahubiri mengi kutoka kwa watumishi mbalimbali,
Few days ago, we heard a lot of different preachings from different preachers.
na kwa hiyo sitaweza tena kuirudilia yote.
I won't repeat it all.
Na hata tulipoenda Roanoke,
And when we went to Roanoke,
Mungu alikuwa pamoja nasi, alituongoza katika kwenda na akatuongoza kwa kurudi, na mambo yote yalikuwa mazuri kabisa.
God was with us. He led us when we left. He also guided us when we came back. And everything was good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wakati mnatembea katika uwepo wa Bwana, hata mjo wake kama mumefika, maana unaona kama safari ya saa 3 ile imekuwa ni kama dakika tu.
When you walk in the presence of God, the journey becomes short. You don't know that you have reached yet.
Haleluya.
Amen.
Inakuwa ni alama kama Mungu yuko pamoja nanyi.
That shows you that God is with you.
Na kule tulisikia maneno mengi, lakini sitarudilia mambo yote ambayo tumezungumza huko mbele na watumishi mbalimbali,
We heard a lot of words there. I won't repeat everything that we talked about with different servants of God.
bali nataka tuzungumze ile ambayo nililowalaga
But I want to I want us to talk about what I told you when we were talking about temptations or trials.
Wakati tulikuwa msomo letu la majaribu, tukasema ya kwamba kila majaribu yote tumewahi kuiona hapa chini ya jua.
We said that every temptation that you have seen,
Kuna majaribu ya aina mbili peke yake.
there's only two types of temptations.
Unaweza ukajaribiwa na Mungu au unaweza ukajaribiwa na shetani.
You can be tried by Satan or tried by God.
Na tuliona aina mingi ya majaribu inayotokea kwa Mungu,
And we saw a lot of trials that comes from God.
na tukasema tunaporudi utarudi na somo la kujaribiwa na shetani.
We said that when we come back, we'll learn about Satan's temptations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kitu ambacho shetani hataki ni kumwacha wazi ama kufunua siri zake, maana yeye anatenda mambo yote katika siri.
And what Satan doesn't want is to put him up on the spot. Because he does everything in secret.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na somo hili tutatembea ndani ya vipindi vitatu.
And this teaching, we'll go into 3 points.
Kipindi cha kwanza tutamuona shetani.
Our first point, we'll look at Satan.
Huyu shetani ni nani?
Who is Satan?
Mwenye anadanganya dunia mzima.
The one who's deceiving the whole world.
Matatizo na shida zote umewahi kusikia hapa chini ya jua,
Every trouble that you hear about under the sun, it is all caused by him.
zote ni huyo tu. Vurugu na vita vyote tunavisikia hapa chini ya jua
Every war and battles that you see under the sun, it is all caused by him.
ni shetani. Haleluya.
Praise God.
Na tutaweza kumuvua nguo kidogo tuone huyo shetani ni nani kweli kabisa.
And we'll try to undress him and see who he truly is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka tuanze na andiko ambalo litafungua somo yetu hii,
We're going to start with a scripture which will open our teaching today.
Kujaribiwa na Shetani.
Being tried by Satan.
Tutaenda mu Yakobo,
We'll read in the book of James.
ni hapo utakutana andiko letu,
That's where we'll find our word.
na tutakuwa msura 1 mstari wa 12.
We'll read in chapter 1, verse 12.
Anja 13 mstari wa kwanza, soma tu mstari wa 13, tusiende mstari mingi.
Nianze ku 13.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Amena.
Amen. Let's read in English. Let no man say when he's tempted, I am tempted by God. For God cannot tempt with evil, neither does he tempt anyone. But each man is tempted when he is drawn away by his own lust and desires. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ili andiko watu wanazoea kulitafsiri kwa aina mbalimbali.
This scripture, people tend to translate it in many different ways.
Andiko linasema ya kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu na uovu,
The scripture says that God cannot tempt man with evil, and he does not tempt anyone.
na wala hamjaribu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nimesikia wahubiri wengi wakisema ya kwamba Mungu hawezi akajaribu mwanadamu.
And I've heard that many preachers say that God cannot try a person at all.
Lakini kama vile tulikuwa tukitembea na somo letu,
But like how we've seen in our word,
tuliona watu tofauti waliojaribiwa na Mungu.
we saw many different people who were tempted by God or tried by God.
Haleluya.
Amen.
Tukisema Mungu anajaribu.
Which means that God can try you.
Lakini andiko linataka kusema nini?
But what does this scripture say?
Mungu hawezi kujaribu mwanadamu kutenda uovu.
It says that God cannot tempt a man to do evil.
Haleluya.
Amen.
Ukiona kila jaribu ambalo linakutuma kutenda uovu,
When you see every temptation that's causing you to do evil, that's Satan.
huyo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo shetani anajaribu mwanadamu kwa kumshawishi kutenda maovu.
Therefore, Satan tempts a person by telling you to do evil.
Haleluya.
Amen.
Ndio kujaribiwa na shetani.
That is how a person is tempted by Satan.
Na tofauti iliyo kati kujaribiwa na shetani na Mungu, zaidi sana Mungu anapokujaribu anakujaribu kama haujatenda dhambi yoyote.
And the difference between being tempted by Satan and God, God tries you when you have not sinned at all.
Ndio maana watu wengi wanapojaribiwa na Mungu, hata ujiuliza ni wapi nimekosea Bwana, maana tumesema majaribu yote ni mateso.
That is why when many people are tried by God, even if you ask God, what have I done wrong? Because we said that every trial is sorrow.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanasema inaonekana huyu anapigwa na Bwana.
Some say that this person is being punished by God.
Na wengine wanatubu makosa na yenye haiko mpaka wanakosa waje kutubu nini.
And some repent of things that they've never done before.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ukiona mambo kama hayo na unajichunguza na kukutana uko sawa na Mungu wako,
And when you see things like this, and you reflect on yourself and you see that you're good with God, hold on to faith, because you're going to become victorious.
shikilia ngao ya imani, maana unaenda kushinda. Na ukiona kila hali yote imeisha kupeleka kinyume na mapenzi ya Mungu, ambayo inakupeleka kutenda uovu, tayari shetani amesimama mbele zako.
And everything that you're seeing is pushing you to go against the will of God. That's causing you to sin. Just know that Satan is standing before you.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo usiende kutetana na ukasema Mungu amenijaribu. Mungu haiko hapo.
So do not go and say that God has tempted you.
Hajaribu wanadamu kutenda uovu.
God cannot tempt you to do evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usitukanane na kusema Mungu, hapana. Mungu hajaribu mtu kutenda uovu.
Don't go around abusing people and then say God is tempting you.
Kila kitu yote inayolingana na uovu ni shetani.
And whatever is compared to sin is Satan.
Jambo la pili, anajaribu mwanadamu akigeuza maneno ya Mungu.
The second thing, Satan tempts a person by turning the words of God.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wameshikwa,
And a lot of people have been captured by this.
kama vile tutaenda tukiona huko mbele, vile utatembea na somo letu.
Like how we'll learn, that's what we'll learn about.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa acha tuulizane, huyu shetani ni nani?
We're going to ask each other, who is Satan then?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana tunasikia tu shetani, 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 shetani.
Because we only hear Satan, Satan.
Haleluya. Ukisoma sana katika maandiko, maandiko yanatuambia kwanza kama alikuwa malaika.
If you read the scripture, the scripture tells us that Satan was an angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tena alikuwa malaika aliyeumbwa kitofauti.
And he was created different.
Na maandiko inasema ya kwamba malaika walitengenezwa ndani ya nini?
And the scripture says that,
Ambao wanasoma Biblia.
where were the angels created?
Wanadamu ametoka ndani ya udongo, malaika.
Man came from dust, and where did the angels come from?
Wachungaji washijibu lile ulizo, mlijibu nyinyi.
I don't want the pastors to answer.
Na hapa natembea polepole kabisa.
I want you to answer it. I'm going to walk very slow.
Sema sana mama. Sema sana. Walitengenezwa ndani. Mama anasema malaika walitengenezwa ndani ya hewa. Mungu alikamata hewa akatengeneza malaika.
She said that angels were created by air.
Na nyinyi mnasema nini?
God took air and then made an angel.
Mnasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mzee kwa hapa.
Our father has an answer. God just said, let there be angels.
Mungu alisema malaika wakuwe wakawa, ndilo jibu la mzee.
He just said, let there be angels, and they appeared.
Nimesikia tena ingine nimetoka hapa.
I heard another answer from here.
Nani amesema nini? Bora wako na usikia, usimame useme sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mumchapie makofi.
Clap for her. She said fire.
Haleluya.
Amen.
Malaika wametengenezwa ndani ya moto.
Angels were created in fire.
Mungu alichukua moto.
God took fire.
Shetani ametengenezwa ndani ya moto.
Satan was made with fire or by fire.
Hata usiniulize ni moto ya aina gani.
Don't ask me what sort of fire.
Haleluya.
Amen.
Sababu moto ya kiroho mimi sijaiona, sijui, lakini tunasikiaka inachoma.
Because I've never seen a spiritual fire, but all I know is that it burns.
Kama moto wa kiroho ni mkali sana.
And the spiritual fire is different.
Maana moto tunaoujua hauchomake mashetani, lakini ule wa kiroho unalunguza mashetani.
The fire that we know does not burn demons, but the spiritual fire burns demons.
Haleluya.
Amen.
Shetani ni malaika ambao ametengenezwa ndani ya moto.
Satan is an angel who was created by fire or in fire.
Na alipotengenezwa, ametengenezwa, amepewa mabawa makubwa sana.
When he was created, he was given great wings.
Na yale mabawa yake yaliweka kila aina ya music.
And his wings had every kind of instrument.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wanasema yeye ndiye alikuwa anaongoza bendi ya mbinguni.
That is why they call him the leader of heavenly band.
Na unaona muziki wanakuwa na sifa mingi sana. Haleluya.
Amen.
Na shetani huyo alitengenezwa ili akae kwenye madhabahu ya Bwana.
This same Satan, he was created so he can sit at the pulpit of God.
Na unajua kila mara Mungu akitaka kutenda jambo anapitia music.
You know, and every time God wants to do something, he goes through music.
Haleluya. Ndio maana msikuwe mnazubaa wakati wa kusifu na kuabudu.
Praise God. That's why you should not be distracted by praise and worship.
Katika hiyo music ndiko Mungu anatendeaka mambo makubwa sana.
Because God works through music.
Kwa hiyo wakati Mungu alikuwa anataka kutenda mambo makubwa, shetani anainua mabawa yake.
So when God wanted to do great things, Satan would open his wings.
Na hiyo mabawa yake kulikuwa kunatoka aina yote ya muziki.
And out of his
Mbingu zote zilikuwa nafurikwa na music.
Music. And the whole heaven was covered by music.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo alikuwa na sifa kubwa sana mbinguni.
So he had great praise in heaven.
Alikuwa ameumbwa kabisa kitofauti.
He was created differently.
Haleluya!
Amen.
Mungu akaona kusema tutie vyombo mbinguni, vinanda, vinini, akasema acha niumbe kiumbe.
God said, let us put instruments in heaven. He said, let me create a creation or a creature.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na siku moja akaingiwa na hila.
And then one day he was filled with envy.
Akasema hivi, kwa nini na mimi siwezi nikakaa kwenye kiti hiki ambacho Mungu anakaa juu yake?
He said, why can't I sit on that same throne which God sits on?
Nini ninakosa? Nini kinaweza kanizuiza?
What can stop me from sitting up there?
Maana alikuwa na sifa zote.
Because he had all praise.
Alipoona vile malaika wanasujudu mbele za Mungu, wazee 24 wanasujudu,
When he saw how angels would praise God, 24 elders would praise God.
viumbe vile vyenye uhai vinasujudu,
The living things, the way they were praising God.
akatamani hicho kiti.
He desired the throne.
Bwana Yesu asifiwe. Akatamani hicho kiti.
He desired the throne.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akawadanganya malaika wengi.
The Bible says that he deceived a lot of angels.
Adanganya ngapi? Tatu ya ngapi? Haleluya.
He deceived the third half of the angels.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaendea malaika fulani fulani,
He went to certain angels.
akaweka ndani hiyo nia mbaya,
And then he put those evil thoughts in their heads.
na akaomba apate sapoti kutoka kwao.
And then he asked for support from them.
Haleluya.
Amen.
Biblia ifunua mambo mengi, lakini najua ni mengi aliahidia wale malaika
The Bible does not reveal everything, but I know he promised a lot of things to those angels.
na aliweza kuwa confuse.
And he confused them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Aliconfuse wale malaika wengi sana.
He confused a lot of angels.
Hapa ndipo kunakuwa shida.
And this is where there is a problem.
Anaye confuse malaika sisi ni kitu gani?
If he can be able to confuse the angels, who are we?
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa tukisoma katika Ufunuo 12
That is why when we read in Revelation 12,
tunaanza mstari wa 7 hapo.
from verse 7,
Biblia inasema na kukakuwa vita kubwa mbinguni.
the Bible said there was great war in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema huyo joka wa zamani na malaika wake wakafanya vita mbinguni, wakapigana pamoja na Mikaeli na wamalaika wake.
It said that the old serpent and his angels created war in heaven. They fought with Michael with his angels.
Najua wanasema Mikaeli ndiye anaongoza jeshi la mbingu.
They said that Michael is their leader of the soldiers in heaven.
Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasema yule joka wa zamani
The Bible says that the serpent,
aliyeshindana na malaika
he that fought with the angels.
Gabrieli na malaika wengine
He fought with Gabriel and other angels.
hakuweza kupata nafasi ya kushinda.
He was not able to win.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo shetani akafanya nini?
And then Satan
Akatupa duniani.
was thrown on earth.
Haleluya.
Amen.
Luka 10:18
Luke 10:18.
inasema ole kwenye dunia, maana yule joka ametumbukizwa huko akiwa na hasira kubwa sana, akijua ya kwamba nyakati zake ni kidogo.
It says that all to earth, because the serpent has been thrown to you with great anger, knowing they only has little time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikakuwa ole kwa ulimwengu.
And then it was an all to the world.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kutembea polepole.
We're going to keep going slowly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Shetani huyu anaitwa kwa majina mengi.
This Satan has many names.
Haleluya.
Amen.
Utakutana majina tofauti ndani ya Biblia,
You find many different names in the Bible.
nayo ni majina yake.
And those are his names.
Utakutana mahali pengine wanamwita Abdoni, mahali pengine wanamwita Apoloni.
He's called Abaddon. They also call him Apollon.
Ufunuo 9:11
Revelation 9:11.
anaitwa Beelzebuli.
It's called Beelzebub.
Walijaribu kumwita Yesu Beelzebuli, mkubwa wa mashetani.
They tried calling Jesus Beelzebub, the leader of Satan.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema yeye ni mkubwa wa mashetani yote.
Praise God. Which means he's the leader of all demons.
Na hapo ni Mathayo 12:24.
You find that in Matthew 12:24.
Anaitwa Beliali.
He's called Belial.
Hayo yote ni majina ya shetani.
All of those are his names.
Wakorinto wa pili 16:15 anaitwa shetani.
2 Corinthians 16:15. It's called the Satan.
Luka 10:18 anaitwa diaboli.
Luke 10:18. He's called Diabol.
Diaboli.
Diabol.
Ufunuo 19
Revelation 19,
mstari wa 9.
verse 9.
Tena naitwa joka la zamani.
It's also called the ancient serpent.
Ufunuo 12
Revelation 12, verse 7.
mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Majina ya shetani ni mengi.
He has many names.
Ukisikia majina hayo yote
When you hear all of those names,
yanasema ni mtu mmoja,
they're all being referred to one person, and it's Satan.
naye ni shetani. Haleluya.
Amen.
Huyu anatenda uovu
This Satan does evil
kupitia uwezo wa pepo wachafu.
more than evil demons.
Haleluya.
Amen.
Tofauti ya Mungu na shetani, Mungu iko fasi yote kwa dakika ile ile na kwa saa ile ile.
The difference between Satan and God is that God is everywhere, all at once, at the same time, at the same hour.
Vile iko pamoja nasi, hata Afrika iko huko, Canada iko huko, pande zote za dunia.
God is with us here. He's in Africa also, and he's in Canada.
Kwa wale ambao wako wanamsifu Mungu, Mungu yuko pamoja nao kama vile iko pamoja nasi hapa.
He's all over the world. To those who are praising him, God is with them as he is with us.
Huko anafanya ishara, huko anasema nao kupitia manabii tofauti katika ulimwengu wote.
He's doing miracles there. He's speaking to them through many different prophets in the whole world.
Mungu iko hapo hapo kwa saa hiyo hiyo.
God is there on the same time.
Hata ukienda vilindini, yuko huko huko.
Even if you go under, God is there.
Hata ukimuita Mungu huko vilindini ndani ya bahari, Mungu atakusikia.
Even if you call him in the waters, God will hear.
Huko angani, Mungu iko kila mahali.
In the sky, God is there. God is everywhere.
Lakini shetani haiko fasi yote.
But Satan is not everywhere.
Haleluya.
Amen.
Na watu watajiuliza sasa, ana ushawishi ulimwengu wote namna gani?
And then you might ask yourself, then how does he deceive the whole world?
Shetani ana ushawishi ulimwengu kupitia pepo wachafu.
Satan is able to deceive the world through demons.
Haleluya.
Amen.
Wengine wataniuliza pepo wachafu wanatoka wapi ama walitoka wapi?
Many may say, where do demons come from? Where did they come from?
Bado Biblia haijatufunulia mahali pepo wachafu wanatoka
The scripture is not clear on where the demons came from and where they came from.
na mahali walitoka, lakini inafunua ya kwamba ni wengi sana, na kwa uwezo wa pepo wachafu kazi za shetani zinatendeka ulimwenguni kote.
But it reveals that it's many of them. And with their power, they're able to do Satan's work all over the world.
Haleluya!
Amen.
Pepo wachafu wako fasi yote.
Evil demons are everywhere.
Ukizubaa, ukifungua mlango wanaingia,
If you're not careful and you open the gates, they'll come in.
hata kanisani wanaingia.
Even in church, they come in.
Haleluya!
Praise God.
Ndio maana hapa mnawakemea, na mara nyingine anakuambia sitaondoka.
That is why we rebuke them here. And sometimes they say, I will not leave.
Haleluya!
Amen.
Anakugangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni shetani.
That's Satan.
Haleluya!
Praise God.
Kilikuwa kiumbe cha ajabu, alikuwa anatoa music ya ajabu sana.
He was an amazing creature. He had great music.
Na shetani alipotumbukizwa duniani, Biblia haijatuambia kwamba amenyang'anywa mamlaka.
And when Satan was thrown on earth, the Bible says that
Hajanyang'anywa mamlaka yake, alishuka nayo.
he came down with his authority. He was never taken from him.
Haleluya!
Amen.
Alishuka na mabawa yake yote, alishuka na music yote,
He came down with his wings. He came down with all of his instruments.
maana alitupa pamoja na malaika wake.
Because he was thrown with his angels.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wa ulimwengu wakitafuta kutoa music, wengi wanaenda huko kwake.
Praise God. And that is why many people on the earth, when they want to create songs, many go to him.
Kuna music mingi mnayoisikia na wengine mnaoiimba, lakini inatoka huko kwake.
There's a lot of songs that you listen to and some that you sing, but it comes from him.
Na mnapoimba na kuisikia, utukufu mnamrudishia shetani.
And when you sing those songs, you're giving him praise.
Unaposikia music ya kutoka kwake,
And sometimes when you hear music that comes from him,
unasikia ni hapa ndipo kunataka tu kucheza.
you feel like you want to wind your waist.
Haleluya!
Amen.
Ukiona za music na kusukuma hapa ndio aje kukata hapa.
When you feel like music is pushing you to whine or to move your waist.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata nimeona wengine na walikuwa Wakristo,
I've seen many in their Christians.
naona wanaambiwa kata kata.
They're being told
Haleluya!
to whine.
Shuka chini, shuka chini, shuka.
They say, go down, go down, get down.
Alafu kote kumekuwa wima kutingiziki.
And then your upper part is stiff, but your waist is the only one moving.
Hasa hapa ndiko kunafanya tu mambo hapo. Mikono imekaa hivi. Haleluya! Na wanaambiwa shuka chini.
And they're being told to go lower.
Na anashuka kweli kabisa.
And then they also go lower while whining.
Sasa nikasema ndugu, na hii kata utukufu wa Mungu uko wapi mkata?
And then I wonder, where does the glory of God come from in whining? Or moving your waist?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anatoka kwa Mungu.
But it does not come from God.
Tunasikia inasukuma tu ni mikono. Hata muonaki wachungaji anaweza kamata position moja tu, mtamaliza kusifu yeye ni mkono.
What comes from God pushes your hands only. The pastor can only stand in one position, and he'll only be clapping his hands.
Iko tu kwa position moja tokake kwa hii.
He'll be clapping his hands. That's what comes from God.
Haleluya.
Amen.
Ya Mungu inakusukuma kuruka.
What comes from God will push you to jump.
Lakini ya huko ni hapa tu.
But from Satan, it's only your waist.
Hapa ndiko kuna katu hapa. Haleluya.
Amen.
Na wakati wamecheza hiyo music watie kidole juu.
Let those who dance those music put their hands up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakukuja
Fanya hai pasta. Cheza.
ama watakuja saa nyingine?
He did not come today, or they'll come next week Sunday.
Tulichezaka pasta, tulishaokoka.
Hawakuja leo.
They didn't come today?
Pasta, tulishaokoka, tulichezaka.
They say they've been saved. They don't do it anymore.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia mchungaji amesema sherehe.
I heard that the pastor said they do parties.
Unajua sherehe zote zinaanzaka na ni za warokole.
You know, every party starts as a Christian party.
Lakini naenda isha ilishabadilika.
But as it ends, it's already been changed.
Na watu wanaingia toka msherehe wa kwanza ni warokole. Kama unaona vizuri.
And the first people who go to them are Christians.
Haleluya.
Amen.
Na watu wanatazama mapastori wameondoka. Leta mtikito bwana.
People check to see if the pastors have left.
Haleluya.
Amen.
Sasa kitu ya kushangaza, kuna wale warokole wengine wanajificha ficha huko nyuma, wanaingia humo.
What's surprising? There are those Christians who try to hide themselves. They go inside.
Haleluya.
Amen.
Na hapo sasa nguo zinabadilishwa.
And then they change their outfit.
Na ukiuliza sasa hizi nacho za wapi? Pasa hizo wanaziita soiree.
When you ask them what kind of clothes,
Imepasuka kuanja huku mpaka hapo.
when you ask them what kind of clothes is that, they say it's a reception clothes.
Hizo ni soiree pastor. Yaani hizo ndizo za muda hii. Sasa akiambiwa shuka chini, anashuka, hakuna cha kuzuiza.
When they're being told go lower, they go lower with nothing stopping them.
Akiuliza mbona huyo dada, huyo sio huyo mwimbaji huyo?
If you ask them, isn't this the singer who sings?
Unaambiwa hapana pasi, inaonekana mmemfananisha maana hawezi kuwa.
And then people,
Yaani unaona vitu wako wanafanya havilingani na warokole.
the things that people do, it shouldn't be done by Christians.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni nani?
Who is that?
Shetani.
It's Satan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema ni mjanja.
The Bible says he's clever.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ni mzuiaji.
It says that he's like a wall.
Anazuiza hata kazi ya Mungu kuendelea mbele.
He stops the work of God to move forward.
Unaona hapa mnaambiwa muondoke mwende muhubiri injili, watu wako wanateseka huko nje.
You know, God is telling you to go outside and preach the gospel.
Lakini pasipo kumshinda hakuna, mtakuwa kama wamepiga misumari mwa hivi.
But if you do not overcome Satan, you will be here.
Hakuna kwenye mtaendaka.
You will never go anywhere.
Watu nakosa kama mwambie nabii anakuwa usinyamazie banduku, mbona umesema sana.
Sometimes we feel like telling the prophet to just Amen.
Haleluya. Lakini mzuiaji ndio maana mwezi mkatoka.
But the stop, that is why you cannot leave.
Wengine wanangoja tunangoja Mungu atakuja kutuambia. Nani alikwambia atakuja kuambia?
Saying that we're waiting for God to come tell us.
Hakuna kuambiliwa kushindia hiyo.
God is already telling you.
Haleluya.
Amen.
Ni kwetu kusimama na kwenda.
It's for us to stand up and go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pepo wachafu.
Evil demons or spirits.
Haleluya.
Amen.
Hao ndio shetani anatumikisha kushawishi watu.
Those are what Satan uses to deceive people.
Haleluya.
Amen.
Sasa pepo wachafu ni wanani nao?
Who are the evil spirits?
Pepo wachafu wanawaita tena ni roho chafu.
Demons are called evil spirits.
Wao ni roho.
They are spirits.
Ndio maana hawezi kuwaona.
That is why you cannot see them.
Haleluya.
Praise God.
Na hata wakikuingia hawezi kusikia.
Even if they enter you, you can't feel it.
Unasikia kama wako wanaondoka ndio unaanza kupiga piga hivi.
When they're leaving, then you will feel it. You'll start pushing, you start fighting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kwa uwezo wa hao shetani anafanya kazi zake.
And with their power, through them, Satan does his work.
Biblia inawafunua ya kwamba ni pepo wachafu.
The Bible calls them evil spirits.
Inasema tena wana roho chafu,
It says that they have evil hearts.
wana hila kwa ajili ya mtu,
They have bad intentions for a person.
ni wenye hasira.
They're filled with anger.
Haleluya.
Praise God.
Hata wanapana Magonjwa kwa watu.
They put sickness in people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukitawaliwa na pepo hauwezi ukapata amani hata ufanye namna gani.
That is why when you're being ruled by demons, you cannot have peace, no matter what you try to do.
Haleluya.
Amen.
Ni wachafu, wanakaa mahali pachafu.
They are evil. They stay in dirty places.
Na usianze kutupa macho yako kuyalala ama basi yalala.
Don't start looking at the garbage. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kinachomchafua mwanadamu ni dhambi.
What makes a person filthy is sin.
Kwa hiyo pepo mchafu inapenda kukaa mahali dhambi imekaa.
So an evil spirit sits where sin sits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wenye madhara, wanazuru kitu kinaitwa binadamu.
They hate a thing called a man or human.
Hawataki uwe na amani, hawataki kufurahia uzao wako, hawataki kufurahia ujana wako, hawataki
They do not want your marriage. They do not want you to rejoice in your children. They do not want you to rejoice in your youth. They do not want.
kila kitu inaitwa furaha kwa mwanadamu. Ndio pepo wachafu.
They don't want you to have joy in your life.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wanawaambia mshindane nao, na unaangalia mtu tu amezubaa mpaka unasikia na huruma.
And when they tell you to stand up, you see a person being distracted to the point where you feel bad for them.
Haleluya. Pepo wachafu hawa wanapenda sana kukaa ndani ya wanyama na ndani ya watu.
Evil spirits, they like sitting in animals and in humans.
Ndio maana pepo mchafu ukimkemea nenda mahali pakavu,
That's why when you rebuke an evil spirit, they go into a dry land.
unakuwa unamwangamiza. Hawataki kubaki mahali pakavu.
They don't like staying in dry lands.
Wanataka kubaki ndani ya binadamu, wanataka kukaa ndani ya wanyama,
They want to stay in humans. They want to stay in animals.
ama wanataka kukaa fasi kwenye maji.
Or they want to stay where there's water.
Hata marembo ambao kunapiganisha Kongo wa M23
Even the M23 fighting Congo, they have a small white sheep.
wanakakondoo kadogo keupe, kila mara wakienda kwenye vita wanakatia mbele.
Every time they go to fight, they put that sheep in front of them.
Haleluya.
Amen.
Na hao ni na mapepo yao.
And that's where their demons are at.
Wakikuja tu wanakujaka na hiyo kondoo. Hata rebellion ambazo zilipita mbele za unasikia wengine wanaona kunda wanani, watu walikuwa wanakuja ile kondoo tu.
Whenever they go to fight, even the great nations who used to fight people had a small sheep.
Sijui. Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine wanyama unaona wanafungiwa nyumbani.
And there are other animals who are being flocked at home.
Unasikia hiyo ni mbuzi ya nyumbani haiwezi kugusiwa.
You'll be told, don't ever touch that goat. It only stays home.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ng'ombe haigusiwake hiyo.
That cow is never touched.
Hiyo pusi ni ya ndani ya nyumbani huko.
The cat only stays in the house.
Wengi wanakuwa pepo zimekaa huko.
Most of the time it's demons staying in there.
Haleluya.
Amen.
Pasipo kukaa ndani ya watu ni kama vile hawana uwezo. Ili wapate uwezo, lazima wapate mtu wa kukaa ndani yake.
If they don't live in humans, they cannot have power. They need to stay in humans to have the ability.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifungua tu mlango,
So when you open the gates to them, they find a place.
wanapata makao, wanapata nafasi ya kukaa.
They find a place to stay.
Na huko mbele tutaona namna gani unaweza ukafungulia milango, na namna gani wanaweza kupata makao ndani mwako, na namna gani wanaweza kuondoka.
And we're going to learn on how you can open gates for them and how they can find a place in you and how they can leave you.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni jeshi ambalo linasaidia shetani kufanya kazi.
That is an army that helps Satan to do his work.
Na kuna jeshi tena ilo katika binadamu pia. Wachawi ni jeshi la shetani, wanasaidia ufalme wa giza kuendelea mbele.
Even witches are Satan's army. They help the dark kingdom to move forward.
Walozi ni jeshi la shetani.
The wizards are the army of Satan.
Watetanaji, washerati ni jeshi la shetani.
Gossipers and adulterers are all the army of Satan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii imepewa kwake, ana uwezo na mamlaka juu ya dunia hii.
This world was handed over to him. He has power and authority over the world.
Na hata alipomjaribu Yesu, Mungu hajakana ya kwamba hii dunia sio ya shetani.
Even when he was trying Jesus,
Amemweka kwenye mnara mkubwa na akasema, ukinisujudu haya yote nitakupa, maana yote nimepewa.
he told Jesus, if you praise me, I will give you everything that was given to me.
Yesu akasema katika kitabu cha Yohana, inanibidi niondoke, maana mkuu wa ulimwengu huyu anakuja.
Jesus said, I need to leave because the leader of this world is coming.
Haleluya.
Amen.
Anaitwa tena Mungu wa hii dunia.
He's called the God of the earth.
Hii dunia ambayo unakaa kwayo sio dunia yetu, ni dunia ya shetani.
The earth that we live in does not belong to us, it's Satan.
Ndio maana Petro akasema sisi ni wageni na wasafiri hapa duniani.
That is why Peter said, we're only guests and travelers on earth.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni baba wa hii dunia.
He is the father of the world.
Ndio maana Mungu ana watoto na shetani ana watoto wake.
That is why God has children and Satan has his Children of God.
Na watoto wa Mungu wameitwa wana kondoo wa Mungu.
And children of God are called the sheep of God.
Hapo kiita mtu kondoo mtapigana kabisa.
If you call a person a sheep, they'll fight you.
Uite mtu kondoo hapa, si viti na watu hawapendi kuwa kondoo.
If you call a person a sheep here, people don't want to become sheep.
Haleluya. Lakini kondoo ndiye mnyama Mungu aliyemchagua.
But a sheep, it's an animal that God has chosen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutuita simba,
He does not call us lions.
hakutuita tembo juu ni kubwa, lakini tuliitwa kondoo za Bwana.
He does not call us elephants because it's big. But we're called the sheep of God.
Haleluya.
Amen.
Na huwa watu wengine wanapenda kujiita manyama makubwa kubwa ya makali, wengine simba, wengine.
A lot of people like calling themselves lions.
Hata mimi siku nilikuwa kijana, nilikomaa walikuwa wananiita mbogo, nilikuwa jina langu.
Even me when I was young, they used to call me a bull.
Sasa nilikuwa na kina sawa ndugu. Hivi mbogo ilikuwa kaikwa jina.
I used to ask myself, a bull? Why did they give me that nickname?
Haleluya.
Amen.
Yeye alisikia hiyo jina, marafiki wetu tulikomaa nao huko mtaani walikuwa wananiita hiyo jina, yeye alikuwa anasikia.
She heard that name. The friends that we grew up with, she used to hear that name whenever they would call me.
Nikasema sasa nikaanjaje nianze kuitwa mbogo jamani?
I said, when did I get this name?
Unajua leo ni mnyama mkali sana. Ana hasira mingi sana.
You know, a bull, it's an animal that has a lot of anger.
Mimi sina hasira.
I don't have anger.
Haleluya. Hata niliendelea kuvunja hiyo madhabahu sana, maana hiyo majina zinafuataka watu.
I went to break that altar a lot because those names follow you.
Sema washindwe kwa jina la Yesu.
I rebuke them in the name of Jesus.
Watu wanapenda kujiita manyama.
People like giving themselves animal names.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na shetani naye ana watoto wake.
In that same manner, Satan has his children too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani wako, hata huko nje wako.
In church, they exist. They even exist outside.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sasa kujua uko side gani.
It's for you to discern or to know which side you're on.
Na watoto wake ni wengi sana.
And Satan has a lot of children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikisema useme watoto wake. Washerati,
Adulterers, gossipers are his children.
wasengenyaji, wasema uongo,
Liars are his children.
wenye kula madeni hawalipe, wenye hasira, wenye kiburi, wenye majivuno, wenye kutukana, wachoyo, wachawi, washarati.
Those who take debts and don't pay are his children. Those with anger are his children. The ones with pride are his children. Those who think better than others. People who abuse others. Stingy people. Witches are his children. Adulterers are his children.
Sitaki sema waiba moja ya kumi, maana sasa
I don't want to say those who steal tithe, because I might find myself calling the whole church Satan's children.
kanisa lote naweza nikalitoa. Haleluya.
Amen.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
We're going to rebuke him in the name of Jesus. Don't be shy.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mambo yote nimesema, mwenye hajafanya hata jambo moja mwenye yote kidole.
Who hasn't done among the things I just named and everything I just said,
Yote ambayo nimesema hii, mwenye ni mtakatifu mwa yote atie kidole.
who is righteous, who hasn't done any of them?
Haleluya. Na wajakazi.
Even the intercessors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumbe ninaona sababu ya Mungu kuita maombi ya kuomboleza.
Now I see why God is asking us to fast for repentance.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Lazima kanisa liomboleze.
It's a must that the church cry out.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Unajua shetani wakati alitupa duniani, Mungu hakuumba tena malaika mwingine sawa shetani.
You know, when Satan was thrown on earth, God did not create another angel like him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hata watu ambao wamejaribu fika mbinguni wanasema ya kwamba sasa vitu vilivyo mbinguni ndio vinatoa music.
Even people who has tried going to heaven,
Unasikia maua ya mbinguni inatoa music.
the only things that bring music is the flowers of heaven.
Shetani hakuumbwa tena.
Satan was never created again.
Haleluya.
Amen.
Na ukitafakari sana maandiko ni kama wakati ule kulikuwa hakuatiwa geti mbinguni, lakini leo wanasema kuna geti sasa.
When you look at the scripture, they say that there's a gate in heaven
Haleluya. Maana hakuna tena mchezo.
because there's no more job.
Tutakapo tafakari ile Ufunuo 12 mtaona vile shetani alivuruga mbingu.
When we meditate on that revelation, we'll see how Satan destroyed heaven.
Na Mungu hataki tena vivuruga watu wa kuvuruga waingie huko.
And God doesn't want people to destroy heaven again.
Anataka watakatifu peke yake.
He only wants righteous people in heaven.
Haleluya.
Amen.
Geti liko pale, ukifika sasa unaulizwa.
They say there's the gate.
Hapo hakuna bishop, hapo hakuna pastor, hapo hakuna mtume, hapo hakuna nabii.
They won't say that you're a bishop or a pastor.
Mimi ni wa maombi, sijui mimi ni mtu gani. Hapo ni matendo yako.
It's not gonna be about your title anymore.
Haleluya, haleluya.
It is your deed.
Wewe na bishop yako hapo habuko.
Your title won't matter anymore.
Wewe na mreverend hapo habuko kwenye geti hiyo.
The fact that you are a pastor will not matter in front of that gate.
Haleluya.
Praise God.
Jamani kanisa tuamke, mtoke mchezo.
Church, we need to wake up and stop playing games.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo taulizwa ni matendo.
When you get to the gate, they will ask you of your deeds.
Sasa ukianza unajua, mimi nilikuwa bishop, hiyo haina kazi hapo.
When you start to say, I used to be a bishop, that's useless in front of the gate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haitakuwa na kazi hapo.
It will be useless.
Umejivuna, unaringa, unavimba, niko fulani, unajua mimi kwa nini?
You're here being prideful. You're saying, this is my title, I am a pastor. Who are you?
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki. Basi
May God bless you.
tukiendelea tutafikia.
We'll continue next time.
Tukiendelea ni vya mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku Mungu ataturuhusu tena tutaendelea vya mengi.
Praise God. When God allows us again, we'll continue with our teaching.
Kuko mwana usisimama tushindane na muovu. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ni mahali gani kwa nakugandamiza?
You know where Satan is bothering you.
Najua ni vitu mingi vyenye nimetamka na tumeona kama sisi sote tumesha kuanguka mwile mambo ile.
I know it's a lot of things that I said. And we came to realize that we all have done at least one thing out of the things that I said.
Haleluya.
Amen.
Kiumbe kimewachukua watu wengi sana.
This creation has captured a lot of people.
Hakitaki hata mtu mmoja akanyange mbinguni.
It does not want anyone to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana wakati tuko muvita mpaka siku Yesu atakuja.
That is why I'm telling you, we're going to be fighting until Jesus comes back.
Kilala utanoswa tu.
If you sleep, you'll be left behind.
Sababu kwenye Mungu haiko kwenu.
Because here is not your home.
Shetani anataka kila mtu aende nyuma ya ufalme wake.
Satan wants everyone to be behind him.
Lakini nyewe mnampinga.
But you're supposed to be against him.
Anawaambia muibe, nyinyi mnasema hatutaiba.
If he tells you to steal, say no, we're not steal.
Anawaambia mtukane, hatutatukana.
If he tells you to curse people, don't curse them.
Mnapingana na ufalme wake.
That's how you fight against his kingdom.
Ndio maana vita ya Mkristo ni mpaka siku Yesu atarudi.
That is why a Christian's battle is until Jesus comes back.
Haleluya. Tumie kanyimbo kidogo tuombe. Waimbaji, tumie nyimbo kidogo tuombe.
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari,
Yesu akija anikute tayari. Natengeneza
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari.
natengeneza.
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari.
Tutaenda mbele za Bwana katika maombi.
We're going to pray.
Uendelee kumwambia Mungu ya kwamba umeendelea kumkataa shetani na matendo yake yote na tamaa zake zote.
I need you to tell God that you're fighting against Satan with all of his deeds, with all of his desires.
Unamgeukia Mungu na kuambatana na muumba wako.
You're going to turn to God and hold on to your Creator.
Kwa jina la Yesu ukemee, ukemee, ukemee.
In the name of Jesus, rebuke and rebuke and rebuke.
Kila mahali kote unaangalia umeendelea kusumbuliwa.
In every aspect that you're being bothered,
Unajijua we mwenyewe ndani ya moyo wako.
you know your own heart.
Ni tabia gani imeendelea kukulemea?
What are the characteristics that you're not able to stop doing?
Inawezi kuwa ni mawazo mabaya ambayo yanatangulia kila siku ndani ya moyo wako.
Maybe it's the evil thoughts that you have.
Inawezi kuwa ni kujiinua, kuona wewe unafaa kuliko wengine ambayo yanatangulia ndani ya maisha yako.
Maybe it's being prideful.
Inawezi kuwa ni chuki. Wewe unasikia kuchukia watu hata kabla hawajakutenda jambo lolote.
Maybe it's hatred. You just feel like hating people, even when they haven't done anything to you.
Unawezi kuwa unatembeaka lakini wewe unatamaa kila kitu unachokiona unatamani.
Maybe you're filled with the lust of the eyes.
Nenda mbele za Bwana, ambia Mungu akuhurumie kwa yale yote ambayo Umeyafanya katika kujua na katika kujua, kisha umkemee ule shetani, umwambie aondoke ndani ya maisha yako, naye ataondoka, maana mamlaka hayo tumeyapewa.
Go before God. Ask God to forgive you For everything that you did knowingly and unknowingly. And then rebuke Satan. Ask him to leave your life. He will leave because you were given the authority.
Bwana, tuko mbele zako katika mchana wa leo.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Mtakatifu, Mtakatifu.
Umependa tena kutufunulia kazi, njama na hila za ule adui, na mwenyewe umesema ya kwamba sisi ambao tumeokoka na kukugeukia hatutakosa kugundua hila zake, ujanja wake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwa njia nyingi ambayo ametunasa, ni kwa mitego mingi ambayo tumenaswa na ule adui. Tunaomba Bwana utuhurumie, tunaomba Bwana utusamehe mahali kote tumepungukiwa, mahali kote tumeshindwa katika njia hii na ile. Bwana utuhurumie, tena utusamehe, kwa damu yako utuoshe, maana imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo 12 nani mstari wa 12 ya kwamba na wale watakatifu wamemshinda ni kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu yako Yesu tunakuja tutakaswe, tunakuja tena tuoshwe kwa damu hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana pasipo damu yako Yesu hatuwezi kumshinda ule adui, maana imeandikwa ni kwa damu yako ndio maana tunamshinda, kwa damu ya Yesu Kristo. Acha nguvu za giza, mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya wachawi, pepo za anga, tunaanza kuteketeza, tunaanza kuangamiza katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Mamlaka za pepo wachawi zilizowavamia wengi, wengine pasipo kujua, ndani ya conscience, kwa jina la Yesu tunapambana na hizi pepo, tunashindana na mamlaka ya hizi pepo kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Zilizoinuka ndani ya magonjwa, tunaangamiza magonjwa haya, tunayateketeza magonjwa ya AVC, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa iliyoletwa na ule shetani, pepo za vifo, pepo za mauti, pepo za maaksida, toka shetani, za mablokaji, za kuzuiza baraka zetu, za kutuzuiza kuendelea mbele, kila milima iliyosimama mbele zetu, kila mablokaji iliyoweka mbele zetu, tunavunja, tunavunja, tunavuka hii bahari kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Sante, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Unashindana, unapigana juu ya taifa lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Zilizorudisha wengine nyuma, tunakemea kwa jina la Yesu. Za kuzuiza wengi kuja kuabudu, tunasukuma moto kwa jina la Yesu ndani ya mahopitali, kwenye manyumba ya walio wengi waliogandamizwa na magonjwa kutoka kwa ule adui. Moto, moto, moto mahali kote mliko, wenye wanatufuata kwa mitandao, moto huyo, moto huyo, kwa jina la Yesu ufunguliwe, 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 ukombolewe toka magonjwa ya kansa, toka magonjwa ya visukari, toka magonjwa ya vipresha, toka maAVC, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, maana huku unatenda na huku unajidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vilivyokufa ndani ya maisha ya watoto wako tunaviamuru kupata uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vilivyopokonywa ndani ya maisha yao tunaviamuru kuwarudilia kwa jina la Yesu. Walioibwa furaha kwa jina la Yesu, pokea tena furaha ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, ndani ya uzao wako, ndani ya huduma, ndani ya ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, unatunza mioyo iliyovunjika, unaponya vidonda vya ndani Bwana, waponye walio wengi waliojeruhiwa na ule adui, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha mkono wako mwenye nguvu uendelee kutenda kazi, rehema yako ya wokovu iendelee kutembea moja kwa moja kwa jina la Yesu. Umesema katika kitabu cha Waroma ya kwamba taifa lako umewafanya washindi tena zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu watembee katika ushindi huu na wakutukuze katika maisha yao. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Hebu makofi tena kwa utukufu wa Mungu. Amen, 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 amen. Mungu afanye nini kwa mtumishi wake?
Imana ikora iki ku mukozi wayo?
Ambariki.
Imana imuhezagire.
Ndiyo, somo letu ni nzuri. Siku zimepita, tumeambiliwa namna gani Mungu anaweza kuachilia mtihani
Iminsi yahera turabwiye ukuntu Imana ishobora kuzana amageragezwa
kwa watoto wake au kuwajaribu.
ku bana bayo kubagerageza.
Na leo tumefundishwa tena shetani jinsi anavyotujaribu.
Nino musi twigishijwe yuko shetani, ukuntu shetani atugerageza.
Sasa kwa hiyo jaribu litakapoinuka mbele zako, lazima uwe mtu mwenye kufahamu ili ni jaribu kwa kusudi la Mungu ama ni jaribu kwa kusudi la shetani.
Kuri ivyo igeragezwa n'iryaduga ku wawe, uba umuntu wo kumenya iri ni igeragezwa rivuye ku Mana cyangwa rivuye kwa shetani.
Na utakapofahamu jaribu hilo,
Niwamenya iryo geragezwa,
utapata jinsi ya wewe unaweza kujichukulia.
uzomenya ukuntu witwararika.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine tunakemea majaribu ya Mungu
Sometimes
kwa sababu hatuyafahamu, kuliko kushukuru Mungu na kumwambia Mungu atusaidie Yale ambayo anahitaji yatendeke kwetu yatendeke, sisi tunakuwa tunakemea, tunasema ni shetani.
tura amageragezwa y'Imana kuko tutayamenya. Aho tuyishimye no kubwira Imana Dufashe bigikeneye bikoreke ku bwacu, twe tuca turi tukavuga ni shetani,
Lakini kwa sababu tunafundishwa,
ariko kuko twigishwa,
ninaamini tutajua kusudi la Mungu na kusudi la shetani ndani ya maisha yetu.
ndizeye tuzomenya ubugombe bw'Imana kubwa maisha yacu.
Amen.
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 Mwalimu wetu amesema somo halijaisha.
Umwarimu wacu yavuze inyigisho ntirahera, no musi yapungujije, next time azoyongeza irindi tafari
Leo ni kama amepunguza, siku nyingine tena atakuja weka lingine tofali hadi mpaka pale atahakikisha anaweka mabati.
kugeza aho azoshiraho amabati.
Amen. Ndio. Vile vile katika kuomba ameombea wagonjwa.
Mu gusenga yasengeye abagwayi.
Sijui kama imani yako bado ingali nakwambia hujapona.
Sinzi yuko ukwizera kwawe kubana kukubwira yuko utarakira.
Amen.
Amen.
Kama imani yako ingali nakwambia hivyo, sogea hapa watumishi wa kuombea.
Nimba ukwizera kwawe kukubwira, urashobora gushika ngaha imbere bagusengera, ariko nimba wizera yuko mu masengesho bahejeje gusengera yuko wakize, wakize.
Lakini kama unaamini katika maombi wametoka kutuombea, wewe umepona tayari, uponyaji utapatana na wewe. Amen.
Amen.
Yupo mgonjwa?
Hariho umurwayi urwaye.
Amen.
Amen.
Basi moja kwa moja tunaenda kwa matangazo.
Katugende mu matangazo.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.